Matatizo ambayo tunayo yanaletwa na mambo ya ndoa, yanaletwa na mambo ya familia, mambo ya kijamii na mambo ya taifa. Ndio maana pia kabisa unaweza ukawa una jambo zuri la kufanya, lakini familia yako ikakuzuia usifanye. Una mawazo mazuri unataka ufanye, jamii ikakuzuia, au sio jamii ikawa nini? Taifa. Kwa hiyo kuna vifungo ndani ya taifa na vya taifa. Unanisikia vizuri eh? Kwa hiyo nakufundisha hapa ili ujue jinsi ya kujinasua kwenye vifungo hivi. Lakini pia Bwana akikupa nafasi ukawa kiongozi au wewe ni kiongozi, utumie elimu hii ikusaidie kuweza kufungua taifa. Sitaki kusema kwamba taifa limefungwa au halijafungwa. Nikifundisha hapa ndio watu mtajua limefungwa au halijafungwa. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba leo tuangalie tu vifungo viwili tu, alafu tuingie kwenye maombi. Kifungo cha kwanza cha taifa ni kitu kinaitwa fundisho. Fundisho. Narudia tena, taifa linafungwa na fundisho au mafundisho. Kibibilia fundisho kwa lugha ya wenzetu Kiingereza tunaita doctrine. Doctrine. Kwa lugha ya kitafiti tunasema ni falsafa. Falsafa inafunga taifa. Kwa lugha ya kijamii elimu. Unanisikia vizuri eh? Kinachofundishwa kwenye taifa kinafunga taifa au kinafungua taifa. Mafundisho yanamfungua mtu, lakini pia yakifundishwa vibaya yanafunga. Hebu soma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Hebu soma hapo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema go and teach, kafundishe. Endelea tu. Ndiyo.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha
Na kuwafundisha
kuyashika yote niliyowaamuru
kuyashika yote niliyoamuru.
ninyi na niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dahari.
Ndiyo. Sikiliza hapo. Huyu ni Yesu anazungumza, anawaambia wale wanafunzi wake au wale mitume kwamba nendeni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, alafu muwafundishe. Hasemi nendeni mkaombee watu, Hasemi nendeni mkawekea watu mikono, hapana. Ingawa hajazuia kuwekea watu mikono wala kuomba, lakini kipaumbele cha Yesu anasema hivyo, pelekeni mafundisho kwa mataifa, sio kwa jamii, kwa taifa. Nasikia vizuri. Kinachoharibu ndoa ni fundisho. Fundisho. Kinachokuharibu wewe ni fundisho. Umefundishwaje? Kwa mfano leo hii hapa kuna watu wananipigia mimi simu, ananiambia mtumishi, tuombee tupate kazi. Unasikia vizuri eh? Mtumishi niombee nikaajiriwe. Unasikia vizuri eh? Wakati katika masuala ya kiuchumi, mtu ambaye anataka afanikiwe katika uchumi mkubwa lazima awe ana fikra za kuajiri. Unanisikia eh? Kwa sababu mtu ambaye ameajiriwa hata kama awe analipwa milioni nyingi za pesa katika ngazi za kiuchumi, huyo mtu yuko chini, ni mdogo sana, yaani yupo kwenye uchumi mdogo, hata kama analipwa milioni ngapi, kwa sababu kama analipwa au ameajiriwa, kampuni ikifa na yeye afanyaje? Amepotea. Lakini yule ambaye amejiajiri, tuseme hivyo, yule haiangalii hali ya hewa au mtu, hali ya uchumi iko mikononi mwake mwenyewe. Nisikia vizuri. Lakini mafundisho yaliyoko katika taifa yamewafunga watu. Sikatai, katika uchumi unaanzia katika kuajiriwa, ni hatua, sikatai. Ndio maana pia kuna watu wengine wameajiriwa mpaka sasa hivi, mtu ana miaka 20 ya ajira mpaka leo hii, Wakati kumbe ajira unatakiwa tu uvaje, uajiriwe miaka 3, 4, 5, umalize, unaingia kwenye kujiajiri mwenyewe. Kuna watu mpaka wamestaafia kwenye ajira. Hapa anamsema mama yangu. Haleluya! Ndio hayo kwamba nini, wewe hukuwa unayajua hayo nini, mafundisho ni fundisho kwamba soma vizuri, pata degree, ajiriwa, fanya kazi, staafu, chukua mafao, nenda. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kinachofunga mwanadamu ni fundisho, amefundishwaje? Ndio maana nakumbuka niliwaambia juzi kwenye ndoa hapa au sifa ya kwanza ya kuchagua mwenza kwenye ndoa hauanzi na kuangalia alivyo, unaangalia nini? Akili, kwamba amefundishwaje, kafundishwaje, jamii yake imemfundishaje, wazazi wake wamemfundishaje, kanisa lake limemfundishaje. Ndio maana ukiona kabisa kuna hali mbaya kwenye nchi, ni wawili wanahusika, wazazi na kanisa au dini hizi. Ukiona vijana wameharibika, maana hawaharibiki wenyewe, ni wawili tu, wawili tu. Kama sio mzazi, kanisa lake ndio limemharibu, kwa sababu kuna wakati kanisa lazima usimame ukemee, ukemee hapa, nikwambie wewe, hapana, hivyo unapotea, alafu ukasirike, alafu uwe mnyenyekevu, ukae utulie, kwa sababu nakufundisha nini? Kufanikiwa. Kanisa kama halikemei, halionyi, halifundishi Biblia ipasavyo, unaharibika wewe, haribika. Unaingia kwenye ndoa tu, miezi 2, mwaka mmoja, imeharibika, umetoka. Watoto wako kila siku wana mangeungeu. Kwa sababu gani? Kanisa halijafundisha, halijafundisha. Nilisikia vizuri. Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen.
Taifa linafungwa kwenye nini? Kwenye fundisho. Fundisho linazaa imani, linazaa ubatizo na nini na mamlaka. Mtu aliyefundishwa akaelewa vizuri, matokeo yake anakuwa na imani, alafu anakuwa na ubatizo, anabadilika, lakini pia anakuwa na nini na mamlaka, humwambii kitu. Lakini matokeo ya haya mafundisho lazima yazae nini? Uzima. Mafundisho mabaya yanazaa mauti na laana. Mafundisho sahihi yanazaa uzima na nini na baraka. Mimi leo hii nikisema hivi, nimekufundisha vizuri wewe, sawa eh? Wewe unatakiwa uangalie maisha yako yameanza kuwa mepesi, yale ambayo nimekufundisha ukaanza kuyafuata. Je, maisha yamekuwaje? Natakiwa yaanze kuwa nini? Mepesi. Mzigo mzito ukutoke, utoe mzigo. Ukiona kabisa umeenda kwenye semina fulani huko ya mtumishi fulani mahali, alafu shida bado iko pale pale, kuna shida. Doctrine hiyo ina shida, kuna shida kwenye hilo fundisho. Maana tokeo la mafundisho upate uzima, upate baraka. Baraka maanake ni kibali, mambo yako yawe mepesi, uzima upate uhai, biashara isife. Bwana asifiwe sana. Atuache hapo, tuende kifungo cha pili. Kifungo cha pili, taifa na fungu kwenye agano au mkataba. Nikisema agano huu ni mkataba wa kimungu. Nikisema mkataba huu ni wa kibinadamu. Agano lolote kwenye taifa linaweza kuleta uzima au baraka au laana au mauti au mkataba wowote. Ndoa ni nini? Ni agano, ni mkataba. Mkataba maana yake ni makubaliano, pande mbili zinakubaliana. Nikisema agano, upande mmoja unakubaliana na Mungu, unaingia mkataba na Mungu. Ndoa ni watu wawili Wanaingia mkataba na nani? Na Mungu. Mahusiano ni watu wawili wanaingia mkataba, mume na mke wanaingia mkataba, contract. Na nisikia vizuri eh? Sasa kifungo cha taifa kinaanzia wapi? Kinaanzia kwenye makubaliano, mkataba. Watu wameongea nini, alafu wanafanya nini? Watu wamezungumza nini kwenye ndoa, alafu wanafanya nini? Wameongea nini kwenye familia, jamii, alafu wanafanya nini? Ndio maana watu wawili wakikutana, wakitaka waingie kwenye ndoa, cha kwanza wanatakiwa wao wenyewe wakae chini wazungumze. Ah, ndio mimi bana, nimekupenda, nataka tuishi pamoja. Kabla hamjaanza habari zingine, kwanza mnakaa mnakubaliana tuishi vipi, mnaingia mkataba nyinyi wawili. Tena bahati nzuri nchi yetu hii ina mambo ya kisheria. Unaweza pia ukaingia mkataba na mwenzako kwenye mahusiano, alafu mkausaini, mkaenda wapi? Kwa mwanasheria, alafu baadaye ikawa ndoa kabisa. Kabisa inawezekana. Na nisikia vizuri,
Amen.
si naeleweka kwamba matatizo ya ndoa, familia, jamii yako wapi? Kwenye maagano hapa, kwenye mkataba. Unagombana na mke wako na mume wako kwa sababu moja tu, hajashika nini? Agano, hajashika mkataba mliokubaliana. Oh, eh. Haya, ukiona mtumishi yoyote wa Mungu anapita kwenye mateso, hapa niongee na watumishi wa Mungu. Ukijiona wewe ni mchungaji, ni askofu, ni mtume, nabii, unapita hali ngumu ya maisha, kuna mahali umekosea kwenye nini? Mkataba wako na Mungu, umekosea mahali. Tafuta ni wapi umevunja mkataba na Mungu, maana Mungu anaishi kwenye nini? Kwenye mikataba au kwenye maagano. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Ndio maana mimi nawaambia watu kwenye mahusiano, hasa vijana, usianze vitu vingine kabla hamjakaa chini mkakubaliana, kabla hamjakaa chini mkazungumza. Mimi naona unanifaa kwa lipi? Wewe umeona nini mpaka useme hivi unanifaa? Umeona nini? Amekwambia anakufaa, amekuona nini wewe? Lazima mkae chini mkubaliane. Tunaingia kwenye ndoa, mimi sipendi uasherati, sipendi mwanaume ambaye anatembea tembea hivyo, sipendi. Kama ni mwanaume unasema kabisa, mimi bwana huwa sipendi moja mbili tatu, mnaongea pale, mimi nitakuoa, utaishi maisha haya hapa, unayaweza? Ah, mimi siyawezi. Msiendelee, msije kanisani huku kufunga ndoa, msije, usije. Tunaeleweka? Tunaeleweka? Matatizo haya ambayo unaona leo hii ya ndoa, watu hawajakaa chini wakazungumza kwanza, hawajakaa chini wakapitia mkataba unasemaje, wakaa chini. Maana mikataba iko aina mbili, kuna mkataba wa asili na mkataba wa kuchonga, natengeneza wenyewe. Bwana, nataka tuanze kazi ya Mungu, mimi na Devi hapa, mchungaji huyu Devi au na Mama Sesi hapa. Kabla tujaanza, tukae chini kwanza tuongee, nikwambie kwamba kazi ya Mungu ikoje, kwamba ina milima, ina mabonde. Kuna wakati lazima utukanwe, uko tayari? Utaweza? Kuna wakati utalala njaa, utakunywa uji, utakunywa uji wote, utakunywa uji, hela hakuna, hela hamna, milango imefunga, kuna unga tu hapo ndani, uko tayari upike uji unywe? Utaweza? Kama huwezi usiingie, usiingie.
Uko tayari kuacha kila kitu cha ulimwengu ufanye kazi? Uko tayari? Kama huwezi, acha, acha, acha. Kwa nini? Contract, mkataba huo. Yaani hapo usiangalie urafiki, usiangalie undugu. Na nisikie vizuri, hata wewe pia mkutana na mtu, kuna kitu mwataka mfanye, usianze kufanya kwanza, kaa chini kwanza. Mimi hata nikiwa namwombea mtu apone, mimi sio kimbelembele kuombea, hapana. Nakwambia kwanza, uko tayari kumshika Yesu? Uko tayari kutembea na Yesu? Hapana, sikuombei, sikuombei. Ah, mtumishi huyu ana roho mbaya. Ah, umekataa nini? Mkataba. Ah, mtumishi, hali yangu ya uchumi ni mbaya. Sikiliza, mkataba wa uchumi nitakuombea uinuke, lakini sehemu ya kumi utoe. Uko tayari? Ah, siwezi, sikuombei. Kaendelee nini na ufukara wako. Simple. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuinua kiuchumi ili nini? Ufanye kazi yake, kwamba nakuombea kwa Mungu akubariki, ushike pesa, kwenye pesa yako utoe sehemu ndogo, asilimia 10 ije wapi? Kanisani, fanya kazi ya Mungu. Kanisa lisio masikini. Uko tayari? Hapana. Ah, basi sawa, subiria kidogo. Mmepewa bure, toeni bure. Hamna contract, hakuna hiyo. Na kabisa ule usemi wa umepewa bure, toeni bure, ni pale ambapo Yesu anaambia tu hivi, mtakapoenda kwenye mji mkipokelewa, kaeni pale, kuleni hapo, mmepewa bure, toeni bure. Leo hii hapa Bwana amemtuma sasa hivi, labda niende pale kwa mzee wangu hapa Materu kule kule Himo, nimefikia pale kwake, ananilisha, ananitunza, ananilinda na zaka tena? Hapana, kwa sababu zaka ni chakula. Zaka ni nini? Ni chakula ni cha kanisa. Kwa hiyo anaambiwa mkienda mahali mkapokelewa, msidaidai, msitaki kupokea zaka. Hapo anaambiwa watumishi, msipokee zaka hapo, kwa sababu tayari mmepokelewa, contract ya agano hiyo. Lakini mkienda mahali hamjapokelewa, basi wafanyaje? Atoe. Ili nini? Chakula kiwemo kwenye nyumba yangu, mkaendelee kwa njia hiyo, contract, mkataba. Ndiyo maana katika watumishi Tanzania wenye nguvu, hata mimi ni mmojawapo. Kwa nini nafuata sana mkataba, contract sana hapa? Mimi siangalii sura ya mtu, siangalii wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, siangalii, naangalia hapa. Mimi nawapenda watu ambao wanashika mkataba na sana, na ninakuwa na huruma. Yaani nikiona mtu ameshika agano la Mungu vizuri hivi, mpaka najisikia kufa kufa, yani najisikia sikia hali fulani hivi. Lakini mtu ambaye mambo ya Mungu, magano ya Mungu anayapuuza, kwanza tunakaa mbali. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio watumishi. Hata pale kwako, kaa na mke wako na mume wako, alafu mzungumze, maisha haya mpaka lini? Maisha haya mpaka lini? Ah, ifike mwisho, sawa. Huu mwisho tunafikaje? Hebu tuishi hivi na hivi, unasemaje? Eh, sawa. Haya, tunaweza kuishi. Ngoja niwape watu ujanja. Mtu akivunja mkataba, wewe usikae kwenye mkataba, utaumia. Na wapeni akili za maagano hizi. Watu wawili hawawezi kwenda njia moja sipopatana. Maana yake nini? Hatuwezi kutembea hatukupatana. Tumepatana, umevunja, siendi na stop, siendi, siendi mpaka tufanyaje? Tukae tena chini, tupatane tena. Kuna watu wanaoingiza wengine kwenye maagano, alafu wao hawafuati, hawafuati, hawafuati. Wewe unafuata tu, unafuata tu, unaumia tu, mwenzako hafuati. Achana nao mkataba, achana nao, achana nao. Naelewa vizuri? Kifungo cha taifa unafungwa wewe hapa, unaingizwa kwenye agano, alafu alioingia yeye hakai pale, hakai pale.
Mimi siwezi kuambia watu watoe zaka alafu tena na mimi sitoi. Kaangalie pastors wengi ambao ni maskini. Chunguza utaambia hawatoi zaka. Hapo naongea na pastors, siongei na wewe. Hapo naongea na watumishi wa Mungu hao. Watumishi wa Mungu wote ambao wanaharibaza uchumi hawatoi zaka, hawatoi. Hawatoi. Maana ukitoa zaka Mungu anakuunganisha. Yaani kiroho zaka inakupa connection, unaungwa. Una shida, anakuja mtu kwenye kuongeaongea tu, msaada huu hapo umekuja. Na nisikia vizuri? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu wote, chunguzeni wote ambao wana hali mbaya ya uchumi hawatoi zaka, hawatoi. Maana kila mtumishi kuna mahali anaambiwa na Mungu, zaka yako wewe itoe pale, peleka pale au pale kabisa, unaambiwa. Alafu ili ujue ukipeleka tu mambo kunafanyaje, inaenda inaenda inaenda. Wale ambao hawapeleki sasa, tatembelea kiatu kitasagika. Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen. Amina.
Haya, nisikie vizuri hapa. Mkataba wa asili, kuna maagano ambayo umezaliwa nayo, yani unayo, hautakaa mahali mtengeneze mkataba mchonge, yako ndani yenu, mkataba wa asili. Kwa mfano, aina ya kwanza ya mkataba wa asili upo kwenye hii Mwanzo 2:18, 21 hadi 23. Huu wa ndoa huu, huu wa ndoa huu. Hebu soma tu, soma tu Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 alafu uruke uende wa 21. Hebu soma, soma.
Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema,
si vyema mtu huyu awe peke yake,
si vema mtu huyu awe peke yake, si vema Eliya awe peke yake, si vema Steven awe peke yake, si vema. Ehe.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana
Mkataba huo nitamfanyia mtu wa kumsaidia wa kufanana na nani? Na yeye.
na yeye.
Nanisikia vizuri eh? Nenda kaowe, kaolewe na mtu ambaye kiasili hamfanani, hamtakaa, hamtakaa, hamtakaa. Nenda 21, nenda 21.
Bwana Mungu akamleta Adamu, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi,
Mwalimu vipi? Aya, angalia hapa, huu ni mchakato wa jinsi huyu mtu anavyoletwa, huyo Hawa anavyoletwa, huyo mtu wa agano lako kwenye biashara, kwenye ndoa, familia, jamii, taifa, anavyoletwa. Usingizi unaletwa kwanza. Ehe. Akamletea Adamu usingizi, alafu mzito, alafu akalala.
usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Ehe. Akatoa ubavu wake mmoja, ndio, ndio.
akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke.
Mhm. Hapo hapo tuishia. Hii story mnaijua, nafahamu hii story. Hapo tuishia. Watu wa kufanana na wewe hauwatafuti, wanakujaga wenyewe wenyewe. Ukitafuta unakosa. Ndio maana mwanaume ambaye anatafuta mke huwaga hampataji, huwa hampati. Hebu niingie huku, nitafutie huku, hebu huku, huwa hapati, hapati, kwa sababu mtu anakuja mwenyewe automatic. Fanya shughuli zako, endelea na maisha tu, anakuja mwenyewe hivi, mnafanana. Na nisikia vizuri. Hata pia katika shughuli zetu hizi za kijamii, familia, hivyo hivyo, watu sahihi wanakujaga wenyewe wenyewe. Bwana tu sana. Haya, mkataba wa asili ambao umezaliwa nao, kuna kufanana kiasili, mnafanana. Hebu niongee kijamii. Mimi na kauli yangu, watu wengi huwa hawaipendi.
Huwa nasema Mwafrika ni Mwafrika tu, hata umpeleke wapi. Yaani Mkushi, mtu mweusi ni mweusi, yaani ni mweusi tu, hata umpeleke wapi. Kuna tabia za asili anazo, sisemi mimi nazijua, ila sisemi. Mwarabu ni Mwarabu tu, hata aokoke kwa viwango vyote. Kuna ile asili ya Uarabu ipo, ipo, ipo. Mzungu ni mzungu tu, ana agano la asili liko ndani yake. Mzungu kukuzunguka hapa, kukupiga raundi hivi ni dakika sekunde tu. Yaani kuna katabia fulani ka asili ka wazungu wanacho, hata angeokoka wokovu wa mbinguni, kuna kitu cha asili kipo. Ndio maana kufunga hicho kitu unahamia hapa kwenye hii kwenye hua wa kuchonga hapa, umfunge na mkataba mwingine, kwa sababu huyu mtu ana vya asili vyake. Kwani yeye hamjui? Kwani yeye hamjui? Wale ambao tayari mmewahi kuna nini kupita kwa Wahindi kule, si unajua eh? Kafanya kazi na Mhindi au Mwarabu, fanya kazi na mzungu alafu na Mwafrika, utaona kuna vitu vya asili wana vipo, vipo, vipo. Nisiviongee hapa so nisiviongee hapa. Ndio maana kabla hujashirikiana na mtu kwenye engo yoyote ile, tafuta kujua asili yake ni ipi, baadaye usije ukajuta. Unaperembwa vizuri, ah, unajua huu mradi unalipa huu hapa milioni kadhaa, unaamini, kumbe huyu mtu tabia ya asili ni utapeli. Unajaa boksi, mnaanza vizuri kwenye faida unapigwa, unapigwa kabisa. Kwa nini? Tabia ya asili. Mimi namshukuru Mungu amenifunulia katika mafundisho haya ya unabii. Mtu nikimwona tu najua huyu mtu ni moja, mbili, tatu. Najuaje? Kuna vitu vya asili naviona ndani yake viko vinazunguka kabisa. Kwa mfano tu, unaweza ukawa unatembea, si ndio? Eh? Unatembea zako tu hivi kama huyo anavyotembea hapo. Haleluya! Katika kutembea kwa mtu, Bwana akanifunulia kifaru. Unajua huyu mtu kuna roho ya asili ya nani? Ya kifaru. Na itafsiri kifaru kuja mwilini, napata kujua unabii wako. Unaelewa vizuri eh? Kabisa, unatembea hivi, Bwana akanifunulia simba huyo hapo anatembea. Na tafsiri katika mwili, najua yes, huyu kuna uasili wa lion huko ndani yake. Ndio unabii unavyokendaga hivyo. Nawaambia kidogo hapo, ndivyo unabii unavyokwenda hivyo. Unajua tabia za asili za huyu mtu ziko simba. Simba wako wapi? Maeneo haya, najua huyu ni wa eneo fulani. Kwa hiyo mtu wa jinsi hii hafai kuishi maeneo haya kabisa. Kwa nini? Asili. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Sikiliza, kuna usemi wa Waswahili wanasema hivi, ndege wafananao, si ndio? Eh? Wewe unaruka na nani? Unaruka na nani? Tai anaruka na njiwa kweli? Hmm? Nji kweli? Tai, baba ni tai au mama ni tai, alafu kaolewa na kuku. Huu. Huu. Hmm. Kisa tu huyu baba kavutiwa na mwili au huyu mama ni mwili umemvutia, lakini yeye kiroho ni tai, ni mtu wa mahewani huko, kuku ko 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 kwenye ardhi. Mnaingia mkataba vizuri wa ndoa kabisa, kanisani mnaweza umevaa suti nzuri, kumbe wewe ni ko ko ko, vaa suti vizuri pale, ndoa inapigwa tap tap kabisa vizuri safi, twende kwenye maisha kuku anabaki kuwa nani? Kuku. Tai kuwa tai, magomvi hayaishi.
Kumbe kuna mmoja ni tai, mwingine nani? Kuku. Anakamata kunguru, anatia kwenye banda la njiwa kwamba hawa ndege wangu hawa kufuga hawa. Siku tu umefungua banda hivi, kunguru huyo, njiwa ataenda, atarudi. Tabia za nini? Asili. Naelewa vizuri eh? Eh, ndio maisha hayo, ndio maisha hayo ambayo mnayo. Mmeweka tamaa za kufanikiwa, hamwangalii asili ya mtu ikoje. Mmeweka tamaa ya pesa, tamaa ya kupiga maisha, alafu hauangalii huyo mtu asili yake ni ipi, hauangalii, hauangalii. Bwana asifiwe sana. Hebu piga mfano, piga mfano mmoja. Tai ameenda kwa tai wenzake, alafu tai ameenda na panya, yaani mke wake au mume ni panya, kaenda naye kwa tai wenzake. Hivi nafikiri nini ambacho hapo kinatokea? Panya analiwa, anatafunwa. Umeeleweka? Nyinyi mna usemi wenu, kesi ya mbuzi unampelekea nani? Chui. Hivi pana kesi kweli hapo? Pana kesi kweli hapo? Hakuna. Tabia za asili ndio yale yale, ndoa yako, mahusiano yana shida, unayempelekea asovu, hujaangalia kiasili yukoje, hujaangalia kiasili yukoje, badala aijenge ndo anaharibu. Kumbe unayempelekea ana hasira na mume wako, ana hasira na mke wako, ukimpelekea ndo anaivunja vizuri, anaipasua vizuri. Kwa nini? Mambo haya asili haya. Kuna vitu kwenye Biblia vipo, vingine havijaandikwa, lakini kiasili vipo. Okay, nikisema asili maana yake ni uumbaji, yani yale ambayo unayapata kwenye uumbaji, yani umeumbwa hivyo, umeumbwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Mkataba mwingine ni huu wa kuchonga. Mfano mzuri ni ule wa Yusufu na nani na Farao. Yusufu ni Mwisraeli, Farao ni nani? Mwarabu. Farao alimfunga Yusufu akamtia ndani, lakini ona Yusufu akatoa akawa ni mtafsiri wa ndoto ya Farao. Cha kwanza Farao alijua kabisa huyu bwana huyu si mtu wa jamii yetu huyu, na ni msaada. Kabla hakuna hatua ambayo inachukuliwa, cha kwanza tuunde nini? Mkataba, alafu na mipaka kote shika, ila hapa juu nakaa mimi. Naelewa vizuri eh? Asili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameongea Yesu pia haya kwamba mkafundishe niliyowaamuru. Mungu atusaidie tu, mengine nisiongee, lakini Mungu atusaidie tu, tusaidie tu. Kifungo cha taifa kipo kwenye nini? Kwenye mikataba hii ya asili na hii ya kuchonga, viko hapo. Huwezi kuandalia watu mkataba, labda wa Tanzania unaandalia mkataba alafu hauangalii asili yao ikoje. Matokeo yake utaona tu mauti itaamka, laana zinaamka. Yaani mimi leo hii hapa siwezi kuandaa kubaliano hapa wakati sijui asili yenu. Ili mkataba ukae vizuri, mimi na nyie hapa, cha kwanza nijue asili yenu. Nyinyi ni watu wa asili gani? Hata ninapofundisha hapa, nafundisha kulingana na asili yenu. Nikiwa mwenyewe YouTube hivi naongeza vingine kabisa, vingine. Wale ambao mmeona nikiwa redioni tofauti, nikiwa hapa tofauti, nikiwa mwenyewe ulimwengu tofauti.
Sababu kuna vitu hapa nikiongea si asili yako. Kwanza huwezi kuviamini au huwezi kuvielewa. Hapa najaribu kuchukua huku na huku ili unielewe. Kwa nini? Najua asili yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Yesu alimwambia Petro hivi, nifuate alafu nitakufanya kuwa mvuvi wa watu? Kwamba sio utaokoa watu, utakuwa mvuvi wa watu. Kwa nini? Asili ya Petro ya nini? Ya uvuvi. Kuna mtu wizi upo kwenye damu. Kuna mtu yaani wizi upo kwenye damu. Hata uombee vipi, wizi hautoki. Wacha kufanya, mgeuze. Mgeuze tu. Aende akaibe watu wa shetani, awalete huku sasa. Kuna mtu wizi huko kwenye damu. Ni mwinjilisti mwizi. Haizi kuacha. Wewe mgeuze tu. Mwanzoni alikuwa anaibia watu wa Mungu, si ndio? Sasa mgeuze. Aibe wapi? Kwa shetani. Aokoe watu, aende kule anyakue, alete. Aende kule anyakue, anyakue, alete huku. Wafundishe wamshike Bwana. Mengine siongea hapa, yako juu ya elimu. Tumeishi kwa tukaibe. Naomba usimame. Haleluya. Naomba usimame. Tuombe tu. Tuombe tu. Tushughulike kwanza na kila aina ya fundisho, kila aina ya maneno uliofundishwa au uliofundishika. Tufute kwa damu ya Yesu maneno ya kunenewa, ya kusemewa kwenye mtaa, kwenye eneo, familia, tuyafute, tuyafute. Haya, funga macho yako vizuri, mkono wako mmoja nyosha juu. Sema, Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, kuja
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba siku ya leo ukanitakase, ukanioshe na kila fundisho lililo lisilo la kwa jina la Yesu.
Ninaomba siku ya leo ukanitakase, ukanioshe na kila fundisho lililofundishwa lisilo la kwako, kwa jina la Yesu. Sema ninafuta, sema ninafuta kila maneno ya kunenewa, maneno mabaya, maneno ya balaa, maneno ya nuksi, ya uharibifu.
Mabaya,
Sema siku ya leo ninayafuta, ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nafuta maneno ya uchawi kwenye akili yangu, maneno ya umasikini kwenye akili yangu, maneno ya ufukara kwenye roho yangu, kwa jina la Yesu, maneno ya magonjwa kwenye maisha yangu, sema ninayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu. Sasa endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nafuta kila maneno ya kunenewa, maneno ya kunenea, kujinenea mwenyewe, maneno ya ufukara, magonjwa, maneno ya masikini, ya maneno ya udhalilishaji ambayo yamenenwa juu yako, juu yako leo yakafutike, yakafutike. Maneno ya mauti ya laana yakafutike sasa. Kila fundisho, kila fundisho, kila fundisho ambalo limesimama juu ya nchi na kufunga taifa, na kufunga jamii, na kufunga familia, kufunga mahusiano, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninafuta, nafuta, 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 ninafuta, nafuta, nafuta, nafuta katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninafuta,
Kwa jina la Kila ulimi uliojielekeza
nafuta, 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 nafuta katika ulimwengu wa roho, katika mwili, nafuta, nafuta, nafuta. Omba kila mmoja, usinyamaze, kila mmoja omba, futa, futa kwenye audio, omba video, omba kule YouTube, omba, omba ulipo, futa kila maneno, futa, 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 futa hayo maneno yasiyo na nguvu tena, yasiyo na nguvu tena kwa mwenza wako, kwa mke wako, kwa mume wako. Hayo maneno mabaya yasiyo na nguvu tena, ondoa nguvu yake, yatoke, Kwa jina la Yesu Kristo. Kando riama shato riama rama sita, kila ufundishaji mbaya, kila aina ya maneno mabaya juu ya nchi, maneno ya vifo juu ya nchi, ya mauti, ninayafuta kwenye mitaa yetu kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, maneno yenye imani, maneno yenye imani, maneno yenye mamlaka, yenye ubatizo wa giza, siku ya leo ninafuta katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina
Sema ninavunja kila mikataba ya kuzimu niliyoingia kwa kujua, pasipo kujua, kila mikataba ya shetani kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, kwenye dini zangu. Sema siku ya leo, hiyo mikataba najitenga nayo kwa jina la Yesu. Mikataba ya shetani siku ya leo najitenga nayo, navunja huo mkataba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkataba wa kifo, mkataba wa mauti, wa kuteseka, sema siku ya leo huo mkataba ninauvunja kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, vunja, vunja, vunja mkataba unaojua na usioujua. Wakati mwingine umeingizwa kwenye mkataba, wakati mwingine umeingizwa kwenye maagano ambayo hujui, ukafundishwa ndoa wakati wa usiku umelala na mapepo na majini. Siku ya leo kemea, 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 vunja na vunja sasa, na vunja leo mikataba ya kuzimu niliyoingia pasipo kujua, ya kuzimu niliyoingia pasipo kujua, kwenye mtaa, kwenye taifa, kwenye nchi, naivunja damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mkataba, kila mkataba juu ya taifa, juu ya nchi, mikataba ya kuzimu juu ya nchi, naivunja, ivunjike, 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 ivunjike. Mikataba ya kuzimu juu ya taifa ivunjike. Mikataba ya kutenga ambayo huleta mateso, kila mkataba ambao huachilia mateso juu ya nchi, huo mkataba ambao huachilia laana juu ya nchi, uvunjike, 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 vunjika, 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 vunjika. Mkataba wa masikini uvunjike sasa
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja, navunja, naondoa, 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 naondoa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba
Bwana Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninavunja sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, najiungamanisha na mkataba wa uzima, najiungamanisha na kila mkataba wenye baraka. Sema siku ya leo najiungamanisha na maagano ya mbinguni yenye baraka, yenye uzima kwenye maisha yangu. Sema siku ya leo napokea agano kutoka mbinguni, agano la uzima, la uhai kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mahusiano yangu. Napokea agano lenye uzima kwa jina la Yesu. Sema, ee Yesu, nipe agano lenye uzima. Sema, ee Yesu, nipe mkataba wenye uzima, wenye baraka. Anza kuomba, anza kuomba. Bwana akupe mkataba wenye uzima, uunganishwe, upate muunganiko, uunganishwe kwenye mkataba wa uzima, kwenye mkataba wa baraka. Hebu omba, hebu omba, hebu omba tu. Bwana akuunganishe, akuunganishe kaskazini, kusini, magharibi, katika nchi ya Tanzania, uunganishwe. Bwana niunganishe na mkataba wenye uzima na agano la uzima. Baba niunganishe, Yesu tuunganishe kanisa lako, e Bwana, tuunganishe
Ninahitaji muunganishe.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana nipe mkataba wa uzima, mkataba wa uzima katika uchumi, katika afya, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye jamii, juu ya kanisa. Baba nipe mkataba, nipe Bwana Yesu agano, letea agano e Bwana lenye uzima, agano la uponyaji, la kazi yako hapa duniani na kuifanya na itimie kwa jina la Yesu Kristo. Baba nipe, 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 nipe. Yesu nipe sasa Nipe leo Bwana Yesu, nasubiri hapa duniani. Oh Bwana, popote pale kwenye nchi hii, achilia mkataba, achilia Bwana, achilia wewe Bwana, achilia Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, mkataba wa amani kwenye nchi yetu. Bwana, achilia sasa mikataba ya amani ikaingie kwenye taifa letu Tanzania katika jina la Yesu. Oh Bwana, onekana leo, onekana Bwana Yesu leo, mkataba yenye furaha kwenye familia zetu, kwenye jamii, kwenye ndoa. Bwana ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh Bwana Yesu, achilia mkataba wa uzima kwa watoto wetu, kwa vijana wetu wa kiume na wa kike. Bwana, achilia sasa mkataba wa uzima, hii familia iingie mkataba wa uzima na watoto wake na mume wake na mke wake, waingie mkataba wa uzima ule wa kuzimu wauachie. Mashakandura na masika. Bwana tujalie leo. Omba, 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 kila mmoja usikae kimya, omba, omba hapo ulipo. Bwana akuunganishe, akupe contract, akupe mkataba, akupe agano, agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya la kufanikiwa, la kupiga hatua. Bwana tujalie sasa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Tunahitaji
Bwana Mungu uliye hai, Bwana wa mamlaka yote, wewe ni yule usiyeshindwa.
pale.
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, asante Bwana Yesu kwa ukuu wako, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Funga macho yako niombe tena. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video na hapa Arusha. Bwana Yesu, naomba sasa ukafanye mkataba ulio mwema kwa kila mmoja, mkataba wa ndoa, familia, jamii, taifa, kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana ukamjalie sasa mkataba wenye furaha, sio mkataba wenye huzuni, sio wenye mateso, sio wenye mahangaiko, sio wa mauti wa kifo, bali Bwana ukampe mkataba wenye baraka. Yule ambaye ameajiriwa, Bwana ukampe mkataba wenye baraka. Yule ambaye ana familia, ukampe ndoa yenye baraka. Yule ambaye Bwana ni afya yake inamsumbua, Bwana ukampe mkataba wa afya wenye uzima kwa jina la Yesu. Baba, inua watu wako Bwana kwenye maagano yako. Hata pia mtumishi wako Bwana aliko mahali hapa, niinue Bwana katika mkataba mwingine, maana Bwana mikataba yako yote Bwana nimeifanya, maagano yako Bwana nimeyafanya yote, nimeyatimiza. Bwana nipe lingine, nipe lingine Bwana, nipe agano lingine Mfalme, nipe Bwana agano lingine la kufanya kazi yako, la kuwahudumia watu wa Mungu walioko Tanzania, kuwahudumia watu wa Mungu walioko Arusha kwenye audio video, walioko Afrika. Bwana nipe agano lingine katika jina la Yesu. Bwana tujalie, Bwana tupe, tupe Bwana, tupe Bwana maagano mengine Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ushike sadaka yako, kama ukujaliwa, kuna mmoja ameweka moyoni tu. Shika vizuri sadaka yako, halafu nitaomba. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watu walioko hapa Arusha, walioko kwenye audio, kwenye video na hata kule YouTube, kwa sadaka zao na hazina zao walizoshika mikononi mwao na kwa mioyo yao. Bwana ukawabariki sasa. Bwana ukafanye mlango katika kipindi hiki cha maombi haya ya kuja usoni pako siku hizi 50. Bwana Yesu, siku hizi kila mmoja ukampe Bwana, ukamjalie, ukamjalie. Asitoke huyu mama hapa akiwa mtupu Bwana. Bwana, mimi ni mtumishi wako. Asitoke huyu binti, huyu kijana, huyu mtumishi, huyu mzee akiwa mtupu. Bwana ukamjalie, ili Bwana akushuhudie wewe na akashuhudie na wengine kwamba wewe Mungu ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeinua nchi hii, kushuhudie wewe kwamba wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Basi unaweza ukaja hapo ukatoa.